Unaungana nasi, hii ni Boss TV. Bila shaka ni wakati wa kuweza kuanza rasmi mjadala wetu wa siku ya leo, na kabla sijaweza kukujuza mgeni wangu ni nani, nikukumbushe tu mada ambayo tutakwenda kuizungumzia inafungamana na swala zima la ndoa. Wengi utakubaliana na mimi kwamba wanapitia magumu na changamoto kibao kwenye swala zima la ndoa, na haswa wale ambao wapo kwenye ndoa watakubaliana na mimi pia kwamba ndoa sio tu pengine kicheko kila siku na mapenzi kila siku. Zipo changamoto nyingi ambazo zinapitiwa pale kwenye ndoa, na ndiposa ndoa nyingi pia hupelekea kuvunjika kutokana na ile hali ambapo wengine wanaona kwamba hawawezi kudhibiti baadhi ya zile changamoto, ndiposa wanaweza kukosana na kuweza kuachana na ndoa ile kuweza kuvunjika. Baadhi ya sababu ambazo zinapelekea ndoa kuvunjika ni kama zipi, na pia pamoja na hayo pengine tunaweza kuhakikisha kufanya nini katika kutengeneza na kurekebisha na kuunganisha tena hizi ndoa ambazo zimeweza kuvunjika. Ndiyo mada kuu ambayo tutaweza kujadili ndani ya studio kwa usaidizi wa mgeni wangu ambaye pia anahusika pakubwa na kuzungumzia masuala ya ndoa pamoja na kuunganisha pia wanandoa na kusema nao katika kuwasaidia kudhibiti ndoa zao ziweze kuwa strong zile wanavyosema, ama kudhibiti iweze kuwa na uzito zaidi. Lakini yote tisa kumi, haswa hawa vijana ambao wanaingia kwenye ndoa kwa haraka ndio wanakumbwa na hii changamoto ya kupata pengine hali ile inasemekana kwamba haiendi sawa kwenye swala zima la ndoa, na ndiposa tungependa kusaidia vijana wadogo wale ambao haswa wanapenda kuingia kwenye ndoa watambue ni mbinu zipi ambazo zitawasaidia kuhakikisha kwamba pindi wanapoingia kwenye ndoa hizo basi wanapata kuelewa jinsi ya kurun hizi ndoa. Manake wanasema kwamba ndoa tu sio kukaa na mke ama mume, yapo mengi ya kufanywa pale kuhakikisha kwamba ile ndoa inakuwa thabiti na mnazidi kuendelea kupendana na kuishi pamoja pasi inakuwa na migogoro ya hapa na pale ambayo inaweza kutishia kukosana na ndoa kuvunjika. Ndiposa mpenzi mtazamaji, nilikujuza hapo awali ya kwamba fursa uko nayo, hamna sababu yoyote ya kutosema nasi, manake tupo na fursa ndefu sana ya kuweza kuzungumza nasi. Options ziko tatu, unaweza chagua kutupigia simu moja kwa moja ukasema nasi ndani ya studio, ama pia unaweza chagua kututumia ujumbe mfupi aidha kupitia text message, ama pia unakwenda pale kwenye mtandao almaarufu kama WhatsApp, ama pia unaweza chagua kututembelea katika kurasa zetu za kijamii ambazo unazizungumzia ni Facebook, Twitter, Instagram pamoja na kule kwingine. Na wale ambao pia wangependa kututazama kwenye maeneo tofauti tofauti ambapo pengine masafa yetu hayawezi kufika, usitie shaka, manake pia kwenye tovuti yetu tunapatikana live, ambapo unatutazama na unaweza pia kuwasilisha jumbe zako kokote pale ulipo. Tusaidie mtu ambaye anakumbwa na changamoto ya kutaka kujaribu kuregesha ndoa yake kama ilivyokuwa na inamshinda. Pengine wewe pale nje umeweza kupitia hali kama hii, uliweza kuchukua hatua zipi katika kuhakikisha kwamba pengine ulijinasua na ukaweza kuregesha tena ndoa yako kuwa thabiti? Na pengine wewe uliweza kufanya nini haswa, ama ni hatua zipi uliweza kuchukua kusema kwamba mimi nimekwenda na nimekwenda kabisa? Ndio baadhi ya yale ambayo tungependa kukusikia kutoka kwako mpenzi mtazamaji, kadri ya jinsi tunavyozidi kumsubiri mgeni wetu ambaye ni mmoja aliye na uelevu mrefu sana wa masuala haya ya ndoa, na atakuwa anazungumza nasi hapa kuweza kukusaidia wewe ambao unatutazama na upo na matatizo kwenye ndoa yako, hususan yale ambayo yamekushinda. Najua wengi utakubaliana na mimi kwamba pia licha ya kwamba tuko na mambo ya msingi ya kupigania katika maisha yetu pamoja na kutafuta riziki hapa na pale, pia mojawapo kuu ni katika kuhakikisha kwamba hizi ndoa tunazileta pamoja na kuhakikisha kwamba ni jambo ambalo halituletei aibu kule nje. Manake wengi wanasema kwamba huwa ni aibu sana, pengine umeingia kwenye ndoa leo kisha kesho ukatoka, ama pengine baada ya miaka, miezi kadha wa kadha unaona kwamba unaondoka kwenye ndoa ile ambayo pia inaleta picha ambayo si nzuri sana katika jamii yetu, na ndiposa tungetaka kupunguza hiyo aibu. Je, kama ndoa yako inakumbwa na tatizo pale, unaweza kuchukua hatua zipi katika kuitengeneza? Na endapo pengine imefikia kikomo na umehisi hii haiwezi kutati ama kusuluhilika, Unaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba japo unaondoka, lakini unaondoka ukijua pengine kuna baadhi ya mambo ambayo umeweza kusoma ama kuna baadhi ya mambo ambayo umeweza kujifunza kutoka kwa ile hali na utakwenda kuitumia katika ndoa nyingine. Mpenzi mtazamaji, mada hii niliweza kuileta kutokana na kisa ambacho mimi mwenyewe niliweza kukishuhudia, ya kwamba kuna bwana mmoja ambaye amekuwa katika misururu ya ndoa kadha wa kadha ambazo hazikuweza kufanya vyema kulingana na yeye, na ndiposa akaweza kutafuta ushauri kutoka kwa watu mbalimbali, akisema kwamba yeye anahisi kwamba yule mpenzi wake wa kwanza, yule aliyekuwa amefunga naye ndoa wa kwanza, angetaka waregeane. Lakini kumbuka yule dada kwa upande wa pili aliweza kushikilia kwamba yeye hana nia wala hataki hata kivyovyote kurejeleana na yule jamaa. Lakini jamaa anashikilia akisema kwamba ameweza kujifunza na akasema kwamba anataka tena warudiane na ndoa iweze kuwa thabiti. Lakini kulingana na wale washauri waliomshauri walisema kwamba hilo ni swala ambalo wanaweza kulizungumzia wao wawili peke yao na pasiweze kuwa na mtu watatu, manake pakiingia mtu watatu huenda karibu hilo swala likawa lingine kabisa. Lakini pia swala hilo la pengine kuingiza mtu watatu katika kurekebisha mambo ya ndoa pengine ni la msingi. Kuna haja ya kutafuta pengine third party pale wa kujaribu kufix hili ndoa ama swala zima la ndoa ambayo haieleweki ama imekwenda mrama. Ndio pia swali ambalo zuri sana hilo tunategea kuweza kupata jibu kutoka kwa mgeni wetu ndani ya studio ambaye ni mmoja tu wa wale wachungaji kanisani wakizungumzia masuala ya ndoa kwa kimapana na marefu, pamoja pia na kuzungumzia mengi ambayo yanahusiana na masuala ya relationships. Wengi wanasema pia kwamba inategemea watu walitoana wapi na misingi yao ya kukuja pamoja ilikuwa vipi na malengo makuu ya kuweza kutengeneza hiyo union ilikuwa ni nini. Je, haya malengo ni mambo kama yapi? Manake mimi napata sielewi, pengine tunaingia kwenye ndoa na malengo tofauti tofauti, na lengo kuu haswa la kuingia kwenye ndoa lapaswa kuwa nini? Na endapo hili lengo ambalo linatakana kuwepo pale haliwezi ama halipo kisawasawa, basi iko na athari lipi ama ina athari gani kwenye ndoa ile ambayo wewe ambao uko pale nje na unatutazama na ukutatusikiliza, ipo na athari zipi kwenye ndoa, na unatumai kwamba pengine haya malengo ni kama yapi? Pengine wewe pia uliweza kusaidika na tungependa kutumia usaidizi ulioupata pia kusaidia mwenzako. Unaweza kuwasilisha ujumbe wako mfupi, mpenzi mtazamaji, na ukawasilisha kupitia nambari yetu ya simu, na ukaweza kuwasilisha pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, ukaweza kutuambia pengine wewe unahisi unaweza ama unaweza kusema lipi kuhusiana na mambo haya ambayo yanahusiana na swala zima la ndoa. Lakini mpenzi mtazamaji, yote hayo kumbuka tutaweza kujadili hapa ndani ya studio kupitia usaidizi wa mgeni wangu ambaye nazidi kumsubiri. Ni mmoja tu wa wale walio na uelevu mrefu wa masuala ya ndoa. Ameweza kufanya nini haswa katika kuhakikisha yeye anaelewa zaidi kuhusiana na swala hili la ndoa. Huyo ni mtumishi wa Mungu pamoja na kwamba pia ni mwalimu, atakuwa anajumuika ndani ya studio ili kuweza kutusaidia tu kuelewa haswa mawili matatu kuhusiana na jinsi ya kurekebisha na kujaribu kutatua hili swala zima la ndoa ambazo zimeweza kuvunjika pale nje. Na pia usione haya mpenzi mtazamaji, iwapo pia upo katika ndoa ambayo iliweza kuvunjika, yupo hapa kwa sababu yako kuweza kukusaidia. Utakuwa unamuona na pamoja na kumsikia, na iwapo upo na swali lolote ambalo linakusumbua, umejaribu pengine kutafuta usaidizi kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini kaweza kukushinda, basi usitie shaka, manake sisi tuko hapa na tunakupatia usaidizi huo kwa njia ya bure bilashi. Manake wengi pia hupenda ama hufanya biashara hii ya pengine kulipia masuala ya ushauri wa kindoa na mambo kama yale, lakini sisi kama wana Boss TV tunahakikisha kwamba tunakuletea mazungumzo ambayo yapo na msingi sana na yana maana kwenye jamii yetu, hususan katika kuhakikisha kwamba tunaishi maisha ambayo yanapendeza jamii kwa ujumla, pamoja na maisha ambayo yanampendeza yule aliyetuumba. Na mimi sidhani kwamba Yule aliyetuumba anataka kwamba tuingie kwenye ndoa hii, tukitoka tukienda kwenye nyingine, ama tukitoka. Kuna wengine wanasema kwamba if it is not working just pack and go. Pengine hili swala la pack and go tunalichukulia vipi? Ndiyo njia pekee ya kusaidia hizi ndoa? Mimi sidhani hivyo, sijui wewe mtazamaji unaona vipi kuhusiana na hilo jambo. Kumbuka yote hayo tutakuwa tunajadili hapa ndani ya studio kwa usaidizi wa mgeni wangu ndani ya studio, na kama nilivyokujuza ya kwamba tupo na fursa kubwa sana, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, sitakuwa nakata simu ya yoyote, nitakuwa nachukua simu nyingi sana ambazo zitakuwa nazipokea hapa ndani ya studio kupitia mada yetu ya siku ya leo, pamoja na kusoma jumbe nyingi ambazo zitakuwa zinakuja kupitia kurasa zetu za kijamii na kupitia simu yetu ya rununu ya studio ambayo nipo nayo hapa, nimeketi nayo. Kwa hivyo usitie shaka pale ulipo, tutaweza kukusaidia ili kuhakikisha kwamba unafaidika pakubwa kwenye swala zima la ndoa. Na iwapo ndoa yako ipo na matatizo, usitie shaka mpenzi mtazamaji, manake dawa tunayo na bila shaka tunaweza kukupatia dozi ya kishua. Na kama unavyoona basi mgeni wangu ameweza kuwasili na si mwingine bali ni mchungaji Baraza. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Asante kwa kunikaribisha.
Safi kabisa. Right.
Yeah, niko mzima, nashukuru Mungu.
Mzima.
Yeah.
Sijui tuanze na maombi ama tushaomba kule kutokako.
Maombi tunatembea nayo kila siku.
Safi kabisa. Pengine kwa faida ya mtazamaji wangu pale, wewe ni mchungaji wa wapi na majina kamili ni kama nani?
Yeah, mimi naitwa Mchungaji Baraza Patrick kutoka Jesus Reward Ministry ambayo ni kanisa iko chini ya Bishop Mackay kule Migadini hapa Changamwe. Yeah.
Right. Kwa hivyo hatujakosea kukutafuta masuala ya kindoa ndoa.
Hapo ndio maswala yetu na ndio swala ambalo Mungu ametuitia. Yeah.
Lakini nyinyi wachungaji, mimi naanza kwanza kukushambulia na swali la kwanza. Munafunga ndoa leo, kesho imevunjika. Amuone mnafanya kazi ya bure hapa.
Si kazi ya bure, kwa sababu kitu ambacho kila mtu anafaa fahamu kwamba ndoa ni kitu ambacho shetani anapenda kupiga vita. Sasa unapoingia katika ndoa umetangaza vita. Sasa vile ni vita unapigana mpaka siku yako ya kufa.
Unaingiza shetani hapa.
Hapo ni shetani. Shetani hapendi ndoa. Yes.
Kwa hivyo hakuna kitu nyingine pale wewe unasema kwamba hizi ndoa ambazo hazifanye vizuri hapa nje ni shetani.
Shetani husambaratisha ndoa.
Pastor, unanidanganya.
Si mpango ya Mungu ndoa kuachishwa ndoa.
Aha.
Is not the plan of God.
Right.
Exactly.
But of course hata sisi binadamu tuko na role ya kuplay kuhakikisha kwamba hii ndoa inadumu.
Yeah, tuna mchango mkubwa sana. The community, wachungaji, watu, mama, baba, wazazi, wote wana mchango mkubwa katika ndoa.
Right.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, ni mchungaji huyo Patrick Baraza ambaye umemuona yupo hapa kutuzungumzia masuala ya ndoa na ni thibitisho tu ameweza kufika. Kwa hivyo anza kupiga simu zako na maswali yako yaweze kuingia kwa wingi sana kupitia nambari unayoiona chini ya runinga yako. Tukianza mtumishi, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika siku hizi?
Ndoa huvunjika kwa sababu watu wamekosa ile kuwa na ufahamu wa ndoa. Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanaingia katika ndoa lakini hawajui maadili ya ndoa ni yapi. So ni lazima kwanza watu wafundishwe maana ya kuingia katika ndoa ni nini. Na ndio kwa sababu unaona kwamba kanisa linakuwa ni msingi ulio mbele kuelekeza mambo kama yale. So ni lazima unapopitia kanisa ndoa yako itakuwa na misingi thabiti kiasi kuliko wale watu ambao wanakaa katika nje ya kanisa na wanajipata katika hali ya ndoa. So kanisa kuna vile itapelekea mwelekeo wa mtu kupata ndoa iliyo njema. So ni vizuri sana mtu kuwa na misingi anapoingia katika ndoa.
Umezungumzia swala la ufahamu. Mimi nashindwa kuelewa hii ufahamu tunaitoa wapi kwanza, na ufahamu huu ni nini haswa?
What the Bible say, Biblia inasema kwamba mke hupeanwa na Mungu. So hiyo ndio ufahamu kila mwanadamu anafaa kuwe nao. Mke hupeanwa na Mungu. Huwezi ukajitafutia mke peke yako.
Right.
So unapopata mke ni kitu chema kutoka kwa Mungu. So kuna watu, baadhi ya watu ambao wanaingia katika ndoa ile kihisia, hisia imekuzidi. Alafu unaona kwamba acha niingie katika ndoa. Hiyo ndoa haiwezi kufanya ile kazi kwa sababu ile hisia inapoondoka ushajidhihirisha kwamba sasa uko sawa, ile hisia inaondoka. So ile ndoa itakuwa haina maana yote. Na ndio kwa maana tunasema kwamba ndoa ni lazima watu waanze kuwa na ufahamu ndoa ni nini na nini kinahitajika katika ndoa.
Right. Bila shaka ndani ya ufahamu kuna sababu kuu ambazo zinapelekea watu kuingia kwenye ndoa, ambazo nyinyi ambao muko na uelevu wa masuala haya ndoa mnasema kwamba sisi hatuzielewi na hatujazifahamu haya malengo ya kuingia kwenye ndoa. Pengine mtumishi, moja baada ya nyingine, Malengo ya kuingia kwenye ndoa ni kama gani?
Malengo, because ndoa is something that's God, it's ordained by God. Ukisoma pale katika kitabu cha Mwanzo katika Biblia, I think it's chapter 2 verse 24, Biblia inasema kwamba na mwanamke ataacha boma lao na bwana ataacha kwao na wataambatana, watakuwa kitu kimoja. So huo ni ufahamu ambao Mungu amepeana mwelekeo ambao unafaa ukwe pale. Ni lazima uasi vitu zingine na mkae pamoja kama mke na bwana. So huo ufahamu mtu anaweza kujua kwamba ni ufahamu uliopo kwamba tutaenda kukaa pamoja, utakuwa katika njia iliyo njema zaidi, kwa sababu ni kitu Mungu ameidhinisha yeye mwenyewe.
Right.
So ndoa ni kitu ambayo inaheshimiwa na Mungu. Yes.
Kwa hivyo kuna vitu tunafaa kuviasi pale.
Ni lazima tuviasi, kwa sababu ulipokuwa unakaa kwenu kuna baadhi ya mambo ulikuwa unakaa unafanya. Ndio kwa maana Mungu anasema kwamba utaacha mambo yale na uanze kukaa maisha mengine. Huyu mwanamke mahali ambapo alikuwa, kuna baadhi ya vitu alikuwa anafanya kule nyuma. So vile vitu lazima aviasi na asi wale watu ambao walikuwa wanatengamana nao pale mwanzo, na aanze ukurasa mpya katika hii ndoa. So hivi vitu ni lazima uwe huo msingi ukwe pale. Kuna vitu tawasi na kuna vitu anza kuelekeza kwamba huu ndio mwelekeo wa ndoa.
Bila shaka.
Sasa ndoa itakuwa na ufahamu na ujue kwamba nafaa nifanye hili na hili. Yeah.
Pastor, ukiangalia kwa sasa hivi kule nje tuko na majirani zetu ambao tunaishi nao, tuko na makaka zetu, tuko na jamii pale ambao tukidadisi tunaomba kwamba kuna ongezeko la ndoa kuvunjika.
Exactly.
Wewe kama mmoja wa wale ambao mnazungumzia masuala ya ndoa pengine kanisani na kwenye hafla tofauti tofauti, taswira hiyo ya kusema kwamba kuna ndoa zimevunjika nyingi unaichukulia vipi? Does it worry you in some kind of way?
By now I think the trend is so traumatizing to everybody, kiwango cha kwamba watu hawakae katika ndoa. Na ndio maana nimesema kwamba ndoa ni kitu ambacho shetani hupenda kupiga vita. Na unapoingia katika ndoa, na ile nataka kila mmoja afahamu, na yule mmoja ambaye ajihisi kwamba anaingia katika ndoa, unapoingia katika ndoa kwa misingi ya kanisa, hakuna kuasi ile ndoa. Hata kukue na mvua, kukue na jua, lile ndoa ukishaingia ndani, miguu yako imeingia pale ndani, hiyo ndoa utakaa hapo. Kama ni vita utapigana hapo ndani, lakini hakuna kusema kwamba nimechoka hii ndoa, acha nikaondoke, kwa sababu si malengo ya Mungu na si malengo ya mtu yoyote ndoa kuvunjika.
Mtumishi, mtu wenyewe akikufa hapo kwenye hiyo ndoa ndio unasema kwamba asalie hapo.
Mtu akikufa, Biblia imepeana mwafaka ulio mwema kwamba mnapokaa katika ndoa, ila mmoja wenu apate kuondoka. Sasa hapo unapewa kibali cha kutafuta mke mwingine, lakini kama bado huyu mtu yuko, hata mkijatengana na yeye, Biblia imepewa mwafaka ulio bora zaidi, utakaa vivyo hivyo mpaka siku yenye yule mtu mwingine ataenda kufa. So unapooa mtu mwingine unakaa katika usharati.
Right.
Yeah.
Right. Na kutokana na swala hilo ambalo umezungumzia kulingana na maandiko ambayo umetunukulia, mpenzi mtazamaji, usitie shaka, ni mtumishi huyo, lazima atakugusia kutoka mwanzo mpaka kule kwenye Ufunuo. Lakini tukirudi hapa mtumishi, katika ndoa na katika swala zima la ndoa kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, huoni kwamba nowadays hatuchukulii ndoa so serious hivyo ambayo inatakikana?
Ya siku hizi vijana wengi wanaingia katika ndoa lakini hawajui fahamu wa ndoa. Ndio kwa sababu unaona mtu anaingia katika ndoa na kesho anaondoka. Unajua kuna mambo mengi yanachangia pale. Watu wengine tunaenda katika ndoa na hata maybe kazi pia hamna. So unaona ile financial pressure also the marriage creates this divorce. Unaona kuna ule mchango pressure kutoka kwa wazazi. Maybe huyu mwanamke ameoleka pale, hawa wazazi hawampendi. So pia inaanza kuwa ni pressure pale inaingia katika ile ndoa.
Naam.
Lakini sasa kitu ambacho tunafaa tufahamu, palipo na pesa, pasipokuwa na pesa, mapenzi ndio yafanya kila jambo. As long as unampenda yule mwenzako, ile peke yake itafanya mkae katika ile ndoa. Na usishurutishwe na mtu kwamba huyu mtu simpendi kwa sababu ulimchagua wewe mwenyewe. So mtu ambaye umemchagua unampenda ile hali, hakuna vile unasema kwamba huyu mtu humpendi. So hata pressure zikija juu, kama kweli huyu mtu unampenda, mnafaa mkae mahali pamoja. Lakini kiwango vya ndoa kuvunjika sasa hivi vimekuwa katika hali ya juu, kwa sababu shetani hapendi ndoa na hajawahi furahia ndoa kutoka mwanzo.
Naam. Right. Na tukizungumzia sasa, pengine tukisalia pale kwenye zile sababu ambazo zinapelekea ndoa nyingi kuvunjika, unahisi pia kuna huu ufahamu unaozungumza hapa hivi kwamba kutakana kuwe na ufahamu wa ndoa na mambo kama yale, mafunzo kama haya, tuko na workshops nyingi ambazo zinafanyika, tuko na kama kanisa tofauti tofauti, madhehebu mbalimbali zinafanya mikutano ya kufundisha masuala ya ndoa. Amuoni hizi ni effort ambazo mnazifanya tu na hakuna cha msingi pale kinachotoka?
Unaona Shadrack, mafundisho mtu hupewa, Lakini yale mafundisho sasa ni wewe uyatilie maanani. Kwa sababu usipotilia maanani hata yale mafundisho yatafanya kazi. Lakini haya mafundisho yamekuwa ni mengi zaidi, tumekuwa na utaratibu ulio mwafaka. Ndio kwa sababu tunasema kwamba leo hii ukisema kwamba sijui kama umeoa labda una mwanamke, sijui hapo sijafahamu. Lakini ile siku yenye utasema kwamba bana, mimi kama Bwana Shadrack nataka kuingia katika ndoa, ni lazima utashurutisha watu wengi katika ile ndoa.
Naam.
Useme kwamba nitaweka msingi upi wa kuanzia pale, ni kanisa ama ni msikiti? Je, huu msikiti, hii ndoa unasema vipi ninapoingia katika ndoa? Utaratibu ni upi? So watakufundisha. Ikiwa ni kanisa, unapoingia katika ile ndoa kuna misingi ambayo tunaweka, ni lazima ufanye huu utaratibu, ufanye huu utaratibu. Leo hii Bwana Shadrack, kuna watu ambao wanakaa na watoto wa watu na hata mahari peke yake hata hawajaenda huko, hata hawajui huyu mtu anatoka wapi, lakini huku unasema kwamba nina ndoa. Hiyo si ndoa kabisa. Ni lazima mtu ambaye unakaa naye, kitu cha kwanza ujue huyu mtu kwao ni wapi, wazazi wake ni akina nani, kaka zake, ndugu zake ni akina nani. Wewe tumepata town, hello baby, hello dear, tumeoana, tumeweza kukaa kwa ghorofa. Ndio unaona kwamba kuna visa vingi leo hii unasema kwamba nimetimuliwa. Umetimuliwa kwa nini? Hata aliyekutimua kwenu hajui, aliyekutimua kwao haujui. Sasa ukikimbia utakimbilia wapi? Ndio kwa sababu nasema kwamba tukuwe na utaratibu ulio bora. Unapoingia katika ndoa ujue huyu mtu kwao na ufahamu kwao ni wapi, nifahamu kwa kina bibi yangu anatoka wapi, kwao ni akina nani, kama kuna wazazi ni akina nani. So hata kama ukitokea jambo baya kuna mahali pa kwenda.
Bila shaka.
Yes.
Naam. Na nitakukosoa mtumishi, yupo mke wangu na ananitazama mbashara kwa sasa hivi, na atakuwa anapiga simu pia kutoa maoni.
Amina. Itakuwa ni vizuri zaidi.
Mpenzi mtazamaji, tunajadili suala zima la kuunganisha ndoa zilizovunjika, na tumeanza pale na msingi wa pengine sababu zinazopelekea ndoa nyingi kuvunjika. Wewe unadhani ni zipi pale nje ambazo ulijaribu pengine ukaziona na ukazipitia ukaona kwamba hii kidogo inikoseshee mume au mke pale, kidogo apaki vitu zake na aende? Mtumishi, umetaja kitu hapa kwamba hakuna sababu ya kusema kwamba unaondoka kwenye hii ndoa.
Hiyo ni kweli.
Kuna vitu ambavyo unaweza viona pale kwenye ndoa mtumishi, ambavyo sikubaliani navyo mpaka nikasema huyu mwanamke mimi hata vimenishinda. Nimejaribu kumrekebisha, imeshindikana. Nishaongea na hao watu wako hao ambao unawataja, imeshindikana. Don't you think it's reason enough mimi niende zangu?
I think katika ndoa hakuna msingi wowote wa mtu kutoka katika ile ndoa. Na kitu Bwana Shadrack unafaa ufahamu kuanzia leo, panapotokea tatizo katika ndoa yeyote, kuna tatizo, ni lazima kama wewe mwanadamu una mchango wako katika lile tatizo.
What do you mean?
So usisije ukasema kwamba mke wako ndio tatizo. And that's why the Bible is very clear, inasema kwamba na hata yule mwana mpotevu aliporudi katika fahamu zake akajua kwamba oh, kwa baba yangu kuna vitu. Inamaanisha kwamba alikuwa na tatizo lakini alikuwa hafahamu lile tatizo.
Bila shaka.
So kuna baadhi ya watu tunalimbikiza lawama kwa wake zetu, tunalimbikiza lawama kwa bwana zetu, lakini kitu ambacho hatujui kwamba katika lile tatizo lililo pale katika ile ndoa, wewe una mchango wako ambao unasababisha lile tatizo. So kwanza ni lazima ujivute nyuma kama kuna tatizo katika ndoa, ujidadisi wewe mwenyewe peke yako mwanzo. Je, hili tatizo latoka wapi?
Naam.
So utaanza kuwa na ufahamu. Lakini usije ukalimbikiza kwamba huyu anatembea nje, huyu amepewa pesa na fulani, huyu siku hizi hanisikii. Je, chanzo ni kipi? Mvua iliweza kutupigia wapi?
Okay.
So lazima kuwe na chanzo. So lawama la kulimbikiza kwa mwenzako usifai weka katika ndoa, kusema kwamba mume ndio mbaya, mke ndio mbaya. Siwezi nikalimbikiza lawama kwa mke wangu, siwezi. Ni lazima mimi mwenyewe kwanza nijidadisi, niko sawa, ninayoyafanya yako sawa, mienendo zangu ninazotembea niko sawa, ndio nianze kupeleka lawama. Na katika ile hali ya kujidadisi utakuja kuona kwamba na wewe pia una mchango wa mabaya katika ile mabaya yanayotokea pale.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba katika kila tatizo mimi pia ambaye ninasema hilo tatizo kwamba niko
Kila mtu ana mchango wa makosa pale.
right. Kwa hivyo ninapotambua kwamba pengine mimi niko na mchango, ni kama ulivyosema kwamba nimejisongesha nyuma na nikajidadisi. What next?
Next is forgiveness.
Pastor, kuna vitu vingine forgiveness, ngoja nitakuwa nakupatia kisa hicho ambacho forgiveness uniambie itakuwa applicable kivipi hapo kwenye hicho kisa nitakuwa nakupatia. Maanake kuna vitu ambavyo vinatokea pale nje, mtumishi, ukianza kusema maswala ya forgiveness unafurisha mtu kichwa mahali.
Hakuna kufurisha kichwa, it's just all about coming back into your senses.
Alright.
Yes.
Right. Boss TV, hello.
Hello.
Yes, tunasema na nani?
Naam. Boss TV hello? Bila shaka mpenzi mtazamaji, kumbuka tunachokifanya hapa ni kuchukua maoni yako kuhusiana na swala zima la mada yetu siku ya leo kuhusiana na kuunganisha ndoa ambazo zimeweza kuvunjika. Pengine yupo mtu pale nje ambaye tungependa kumsaidia pakubwa, ajue aanze vipi katika swala zima la kuunganisha ile ndoa yake ambayo anaiona inaporomoka ama imevunjika. Je, anapaswa kuchukua hatua zipi katika kuhakikisha kwamba anatengeneza na kujengesha tena hiyo ndoa yake ambayo imevunjika? Ndiyo mada ambayo tunajadili hapa kwa usaidizi ya mgeni wangu ndani ya studio ambaye ni mtumishi wa Mungu, yuko hapa kutusaidia katika mada hii na kuchanganua masuala haya ya ndoa. Na pastor, unaniambia kwamba forgiveness is key.
Because what the Bible say, out of all the sins that we carried, zile dhambi tulizokuwa nazo, na Mungu akasema kwamba namtoa mtoto wangu wa pekee ili akafie kwa ajili yenu ninyi.
Pastor.
Sasa kama Mungu anaweza toa, mbona sisi?
Pastor, kidogo tuondoke kwa Biblia tukuje kwa real life situation. Hata wewe unajua kuna makosa mengine pale nje ambao mtu anaweza kukufanyia ikakufika kooni, ndivyo sivyo?
Yako.
Alafu sasa mtu kama amefanya hivi, unajua kabisa amefanya hivi na ni makosa makubwa, wewe unasema utamsamea leo, kesho msamee, kisha regelee tena. Si afadhali tu uondoke utafute mtu mwenye kidogo ya kufaa?
You forgive as many times as you can.
Hiyo ni habari ya mitume na kina Paulo, wajua mtumishi.
Haleluya. Ni hiyo ndio tunashikilia kama misingi.
Alright. Na sasa kama pengine ile moyo wa kuforgive ambao watu hawana, manake ndio katika kufix hii ndoa kuna swala lile la kusema kwamba puuzilia makosa ya mwenzako ambayo pia unaweza kumsamehe na kumrekebisha. Kama hilo halipo.
Unajua kitu ambacho watu wanafaa wafahamu na watu wengi huwa wafahamu, ndoa hupigwa vita, na hivi vita kitambo vikuje vikuwe physical, uanze kuona kwamba umeanza kumtusi mwenzako, umeanza kumwambia kwanza wewe beba vitu zako na uende. Now this is the manifestation of what was happening behind the scene. Sasa ni vitu ambavyo vinafanyika kiroho, na vitu vya kiroho huwezi ukavitatuliwa kimwili. So ndoa ndio isimame, inataka maombi. So ni lazima muombe. Kama kuna tatizo, msingi wa lile jambo ni maombi. Pasipokuwa na maombi shida zitakuwa, kwa sababu katika maombi Mungu ataanza kupatia ule ufahamu wa tatizo ni lipi. Unaona? Lakini nikianza tu kuona kwamba wewe ni mbaya, wewe ni mbaya, na I'm not doing any enough effort to make sure that the situation comes down, I think we are going to move nowhere.
Ukizungumzia maombi pastor, nataka uweke into consideration kuna watu kanisani wanaomba kweli, mimi mwenyewe nawajua na nawajua na nawafahamu na natumai wananitazama, wanaomba vibaya sana, lakini ndoa zao hazimo.
So Bwana Shadrack,
Sasa huku kuomba mimi wajua najaribu kuwei.
so kitu sitaki mahubiri mengi. Kitu yenye unafaa ujue kwamba kuanzia leo si kila mtu anaomba maombi inaenda kwa Mungu. Hata mwizi huomba, hata yule malaya huomba.
Ewe.
So maombi si jambo ambalo linafaa litatize mtu akili. So msingi wa maombi wako ndio upi? Ile ndio tatizo kubwa. So unapojua ule msingi wa maombi yako, Kristo hujibu maombi. So unaweza kuwa unaomba lakini msingi wa maombi yako umetatizika.
Bila shaka.
So mtu yoyote huomba. Mtu yoyote huomba, hata mwizi huomba.
Mwisho wa kuisha naona producer ataleta kile kikapu cha sadaka hapa, manake pastor wanielekeza kwingine. Lakini tukirudi hapa kwenye mada yetu pastor, tunataka kusaidia ndoa ambayo imevunjika iweze kurudi. Tuseme kwamba tayari pengine sikuwa najua kwamba sifai kutoka, lakini nimetoka na ndoa imevunjika, nimekwenda huku, amekwenda kule. Can we come back together?
It is very possible. Hakuna jambo lisilokuwa na suluhisho hapa chini ya jua.
Unajua wazungumza ni kama ni maneno tu ya kuongea pastor. Hapa tunazungumzia ndoa, watu walitengana, wameenda, wamerudi.
Watu hata watengane miaka 10 iliyopita, watu hata watengane miaka 20 iliyopita, hata uko uzeeni na ulikuwa umetengana, hakuna jambo linazuia ndoa kurudi pamoja.
Okay?
Hakuna. Hata kama una mvi kwa kichwa, ndoa ni ndoa na inaheshimiwa na Mungu.
Kama nataka kuiregesha, naanzia wapi?
Kuiregesha kwanza, kitu ambacho nimesema ni kwamba kwanza urudi katika fahamu zako. Lile jambo lilotokea likakusababisha wewe kwenda, mchango wako ulikuwa ni upi? Ndio sababu unaona watu wengi wanaondoka, lakini hawajui mchango wao katika lile tatizo ilikuwa ni upi.
Naam.
Sasa ni lazima kwanza ufahamu mchango wako kwenda ulikuwa ni upi. Usikuwe mtu wa kulimbikiza kidole kwa mwenzako.
Ni lazima kwanza wewe ujitafakari mwenyewe, mchango wangu katika hili doa ni upi? So unapojua changamoto ile iliyokuwa pale na mchango wako, huo ndio mwanzo wa kupona sasa.
Naam.
Lakini kila siku kikaa nikisema kwamba Bwana Shadrack ni mbaya, Bwana Shadrack ni mbaya, kwanza uliza mchango wako ni upi katika huo ubaya.
Kwenye ubaya.
So unapopata huo mchango utaanza kupona na kurudi na kuwa ni rahisi.
Right.
Sasa yule mwanamke aliyetoka katika ile ndoa na akaenda, na msihi akae peke yake, asikae mahali ambapo. This is what the Bible said, you must seek a solitary place, mahali ambapo unakaa peke yako, ujitafakari wewe mwenyewe, utaanza kuona makosa yako. Na siku zote Bwana Shadrack, huu ndio msingi wangu katika ndoa yangu.
Naam.
Huwa siangalii makosa ya mke wangu, naangalia yale mazuri ambayo anayafanya. So the moment you concentrate on the evil on somebody, you will get the evil.
Right.
Utapata mabaya. So concentrate on the right side, not on the wrong side. Sawa kuna mabaya, lakini usichukue mabaya, angalia mazuri katika ile ndoa. Usikuwe mtu wa kuangalia mabaya.
Naam. Na ukisikiza kwa kuna watu ambao bila shaka utasikia akikwambia kwamba kwani tena unarudi kwa yule na yale mateso yote. Hilo nalo tunafanyaje mtumishi?
Bwana Shadrack, hao ni watu ambao hawana ufahamu. Mimi mahali ambapo nilimtoa mke wangu, nobody understands. Even my own mother hana ufahamu.
Okay?
Hata baba yangu hana ufahamu. Ni Mungu peke yake ana ufahamu. Sasa ndio nakwambia kwamba unapoona tatizo katika ndoa ya mtu, usikuwe mtu wa kwanza kuingia pale kusema wewe ni mtu mbaya. Kesho utawapata wanatembea pamoja. Je, ukurasa wako utakuwa ni upi? Ile nyumba utakapoingia uliseme huyu mke ndiye alikuwa mbaya, ukaleta pale ile tatizo ukasema huyu ndio mbaya. Ukiwapata wako pamoja utaelekea wapi?
Naam.
Hakuna. So ni ile usikuwe mtu wa kusema kwamba je, unarudi kule? Je, jiulize kuna mahali uliwapata? Wewe ndio uliwaunganisha hawa watu. Kama hauleta mchango wote, na kimya chako kiwe nini? Kiwe kimya.
Right, bila shaka. Na kuna ile hali ya kuleta third party katika kusuluhisha masuala ya ndoa. Pengine pia baadaye hapo baadaye utakuwa unanijuza pengine kwamba pia ni vizuri kutafuta third party katika kusuluhisha mambo ambao yanakabili hizi ndoa tofauti tofauti ambazo tunaziwitness hapa. Lakini tukisalia pale katika hatua za kuregesha hii ndoa kuwa thabiti, unahisi kwamba mtumishi, nitakaporegeleana pengine na msichana ambaye tulikuwa tumeoana na tukaachana, tunaweza kuwa as solid as we used to be?
In fact hata utakuwa zaidi ya pale. Unajua dhoruba inapokupiga, haya ni mambo ambayo nazungumza mambo ya ukweli.
Unajua pastor, tuongelee movie.
Unajua unapotoka katika sai kuna corona. Sasa ngoja nikwambie ukweli, nikupatie mfano uliopo sai.
Naam. Naam.
Una corona sai inapokushika na utoke katika ile hali upone. Unajua hata corona ikija kukushika utakuwa tu ni mshindi. Utaona hii ni kitu ya kawaida, hata haina msingi wowote.
Naam.
Unaona? So ndoa inapopitia katika changamoto na ile changamoto ikuje iondoke na zile tofauti zote zilizoishi ikuwe ndoa moja tena. Acha nikwambie, hakuna wingu lolote litakalokuja tena kupiga na useme litashinda.
Bila shaka.
So mnaposuluhisha, you become more stronger. Every time you have the problem and solve the problem, you become much more better and much more stronger. So kusuluhisha tatizo katika ndoa inawafanya mkuwe na misingi iliyo bora katika ile ndoa.
Naam.
Na kila ndoa ina changamoto, hata yangu ina changamoto.
Bila shaka. Kwa hivyo yako ina changamoto.
Hata yako ina changamoto. Ni lazima ikuwe na changamoto, hata kwa Uhuru Kenyatta iko.
Na hekima yote hii ina changamoto.
Lazima changamoto zikuwe pale.
Alright. Niruhusu niweze kuchukua mapumziko mafupi, lakini kabla sijakwenda kuna mtu anauliza swali hapa. Anasema kidogo tu bane jina lake. Morning, nina swali, nina bwana wa 4 years na tuko kwa marriage. Bwanangu ni mwalimu wa college of which ananifanyia madharau cause ya hao wanafunzi wake. Mwezi wa tatu alinipeleka kwao nikajifungue. Niliporudi nilikuja kupata alikuwa amechukua mwanafunzi mmoja wa kike awe akimpikia. Changamoto hiyo mtumishi.
Hiyo ni changamoto. Hiyo ni changamoto. Kwa sababu kitu ambacho tunafaa tufahamu kwamba behind every person that you see there is a spirit that leads the person. And that's why nimekuambia hii ndoa kuingia pale ni vizuri sana udadisi. Huyu mtu babake alikuwa ni mtu aina gani? Ni muhimu sana kwa sababu kuna roho zinaandama watu. Uanze kutafakari yale mambo. Kama babake alikuwa na zaidi ya wanawake wawili, ujue kwamba huyu mume unaile naye huyu, hiyo roho huenda imfuate. Kama ni mwanamke kwao ile tabia iko kule, na unaona kwamba kwao watu wanaenda vile, ile roho kuna mia kwa mia imfuate. And that's why the prayer becomes the key. Kwanza yale madhabahu yavunjike, madhabahu ya usharati, ndio haya mambo yaanze kuya taratibu. Sasa hata wewe acha nikwambie leo, iweje ikuwe kwamba leo unaenda kujifungua, mume wako anakuambia kwamba uende kwenu, wewe si mwanamke?
Okay?
Kwani huyu mtoto ni wa nani?
Lakini pengine mandhari ya kujifungulia pia yanamata.
Hakuna kitu cha mandhari. Na hiyo nataka niambie watoto wetu wa kike, hata kama unaenda kujifungua, ile ndoa kaa pale, kwa sababu yule mtoto na yule mwanamume waenda nyumbani kufanya nini? Kutafuta nini? Kwani mama yako anaenda kulea mtoto? Ni siku ya kwanza, hata huyu mtoto, mtu wa kwanza kumshika mtoto anafaa kwa babake.
Okay?
Babake mtoto, mtu wa kwanza kumshika anapotoka katika ile wadi ya kujifungua, mtu wa kwanza kushika yule mtoto anafaa kwa babake, si mtu mwingine.
Right.
Sasa unapoenda kwenu, mtu wa kwanza kumshika mtoto kwa nani? Ndio tunaanza kupiga simu, hata anafanana vipi?
Bila shaka.
Haiwezekani.
Sijui mimi yule wangu kama yuko wapi.
So kama ni kujifungua, makosa aliyofanya mara ya kwanza ni kwenda kujifungulia nyumbani. Hiyo ni makosa. Na wale ambao wanatusikiza sai, kama wewe ni mjamzito na unasikia bwanako anakuambia kwamba enda nyumbani ujifungue, mwambie mimi najifungulia hapa. Hata hospitali si Mombasa na hospitali hapa Changamwe kuna hospitali, kwani ukienda nyumbani kuna nini?
Bila shaka. Lakini unajua wale mama zetu na nyanya zetu wako vizuri katika ulezi.
Nimekwambia kitu cha kwanza Bwana Shadrack, hata kwa wewe mtoto wako akizaliwa, mtu wa kwanza kumshika mtoto ni baba.
Okay.
Ajue lebo yake ni ipi, ume wake ni upi.
Mtumishi, yote 9 10, huyu dada anafaa afanye nini?
Sasa huyu dada kitu yanafaa afanye kwanza, ajue kwamba makosa ilitokea wapi na asikuwe na kinyongo na huyu mzee, kwa sababu roho, nimemwambia kuna roho ambazo zinataka kusambaratisha ndoa, na ndio kwa sababu unaona kwamba changamoto ziko. The first thing, kama huyu mtu kweli anampenda, let her seek first the heart of forgiveness to this man. Anapoweka katika ile roho ya kusamehe huyu mtu, kwanza yeye ataanza kupona, ndio ataanza kuona tatizo lilikuwa wapi katika ile ndoa. Lakini huyu mtu haimaanishi kwamba aende. Hata yule aliyeko naye sasa, yule mwanafunzi si bibi yake, si mwanamke kwake. Huyu ataondoka tu kesho. Wale ni watu wa kuja kuchukua paparazi mbili tatu, vipeni mbili tatu, alafu anaondoka, si mwanamke.
Okay, kwa hivyo asitie shaka.
Yule wa kwanza ndio mwanamke. Hata miaka 20 ipite, miaka 50, even one century to come, that's the wife.
Alright. Mpenzi mtazamaji, ndo Mkoko unaalika maua kwenye mahojiano ya mjadala wetu siku ya leo, ambapo tunatenga muda wa kujadili mada mahususi sana katika jamii ambalo wengi wanapata tabu katika kulidadavua, pengine kujaribu kujisaidia na kujinasua kutoka kwa mtego wa changamoto za ndoa. Na ndiyo mada ambayo tuko naye ndani ya studio hapa, ambayo tunajadili pamoja na mgeni wangu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Ndio posa unasikia nakataja masuala ya maroho na madhabahu kwa wingi, lakini yote 9 10. Je, kuna uwezekano wa kuleta pamoja wanandoa waliotenganika na kuwaleta pamoja na waishi kwa vizuri zaidi ya jinsi walivyokuwa wanaishi hapo awali? Amesema kwamba kwa 100% hiyo inawezekana. Iwapo nakubaliana na yeye, tupatie usemi wako. Iwapo ukubaliani na yeye, pia ukutupatia usemi wako. Kumbuka pia fursa ipo kubwa kabisa ya kuzungumza nasi. Unaweza piga simu na tukaipokea moja kwa moja na ukaongea na mgeni wangu. Iwapo pia uko na swali lakini ungependa pia kubaniwa jina lako, tutafanya hivyo kuhakikisha kwamba wewe umeweza kusaidika. Na kutoka hapo niruhusu niweze kuchukua mapumziko mafupi. Tutakapokuwa narejea tutakuwa tunamalizia mada.